Bwana afadhali nimekujua. Sogea hapa. Eh bwana, imekuwaje? Eh? Wewe unajua fika kabisa mimi pale nimelima na nimepanda mazao yangu. Wewe unapitisha trekta inakuwa vipi?
Sijajua unazungumzia nini mpaka sasa hivi.
Kwanza zima hiyo sigara yako tuongee vizuri kwanza.
Ah, babu, hizi starehe za watu unataka mimi nizime sigara? Wewe si uongee tu au shida ni nini?
Unajua mimi kitu kinachonishangaza, wewe unajua kabisa mimi pale nimelima. Ushaona? Na nimeshapanda mazao yangu na yamechipua. Wewe inakuwaje upitishe trekta pale? Kwa nini upitishe trekta kwenye shamba langu wewe?
Oya babu, huu utaratibu tumeshaupanga miaka yote mimi na wewe. Kwamba naanza kulima mimi alafu naanza kulima wewe. Sasa kwa nini umeanza kulima wewe bila kuniambia mimi? Mimi nimekanyagia tu, nimelima shamba langu, shida iko wapi? Fresh tu.
Sasa fresh vipi sasa? Eh? Hivyo umeshindwa kutumia jembe? Si ungetumia jembe ungelima? Eh? Kuna haja gani ya kuchukua trekta kupitisha kwenye shamba langu wakati jembe lipo wewe ungelima mambo mengine angeisha.
Yaani babu, mimi nilime kwa jembe, wewe ulime kwa trekta, au sio? Alafu wewe unipite mimi kimazao uanze kumanganuka mitaani. Hizo za wapi babu? Wewe wa wapi wewe? Yaani mimi umenichukulia mimi kolo kiasi gani babu? Oya, mimi nimeshalima. Sawa eh? Nimeshalima. Na wewe huo utaratibu umeukataa. Kwa hiyo wewe jikatae. Wewe endelea na utaratibu wako na mimi naendelea na utaratibu wangu.
Nijikatae mimi?
Sasa nini ngenge za nini asubuhi?
Bwana wewe hapo ukitaka mimi na wewe tuelewane, tusigombane akatokea makubwa hapo. Wewe nilipe gharama zangu kwa sababu umeshakanyaga mazao yangu, mambo mengine yaendelee. Mimi nataka hela.
Sasa
Ushaharibu pale mazao yangu. Hapo ndo tutaelewana.
yaani babu, asubuhi asubuhi unangengengenge, yani unaongea tu asubuhi asubuhi, yani unaongea na mtoto wa kiume mwenzio kama vile una nani. Yeye unasemaje wewe kichuchu wewe?
Mimi kichuchu? Kichuchu mimi? Unajua una jeuri sana. Wewe unanionaje mimi kwanza nikwambie kitu? Umeharibu mazao yangu, umeelewa vizuri? Alafu unaniambia kichuchu mimi, mimi kichuchu eh.
Sasa sikia, mimi silipi.
Au ulipi wewe? Wewe ulipi? Na mimi nakwambia utalipa. Si unasema unilipi? Mimi kichuchu, si umeelewa vizuri? Na manganyika mimi, si ndio eh? Kingani kishamba changu kingani. Yaani umekanyaga mazao yangu, umeshaharibu, alafu unaniambia kingani kishamba kile. Mimi nakwambia ukweli, mimi nitakuja kukuonyesha wewe. Watu wote watakuelewa kwamba wewe ni nani. Mimi nakwambia ukweli. Unaelewa maana akili kuu mgongo kinyekunyeku wewe. Unaelewa maana yake? Wenzio wanaogopa. Mimi nakwambia utadumba wewe hapo, wewe utadumba. Ndio nakuelekeza
Mimi nikwambie mwanangu. Sawa sawa. Yaani hizo kelele zako, yani mimi nahisi kama vile demu wangu tukaja sijaleta mboga kaanza kupiga piga kelele. Umeona? Kwa hiyo mimi namtuliza, naenda sokoni namnunulia mboga anapika. Fresh anatulia, mimi napiga ndonga.
wewe. Ukapiga ndonga, eh? Si ndio eh? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Labda uelewe tu. Mimi nakwambia ukweli, wewe utanilipa hela yangu.
Sikia babu, mimi nakwambia.
Wewe usiniguse. Usiniguse mimi.
Mimi nakuchana. Mimi silipi. Na mimi sitishwi. Yaani uniwezi kwa uchawi, uniwezi kwa pesa, uniwezi hata kwa mkono, hata kusema tuweke saiko hapa sasa hivi. Yaani wewe unigusi, na ukinigusa mimi nakupa shamba.
Wewe.
Ukiniweza kwa uchawi nakupa shamba.
Wewe unaniweza mimi? Unaweza? Unaweza kupanga pale.
Sasa mtoto mweupe kama wewe mimi nakufanya nini? Au unanifanya nini? Wewe sketi tu niambii kitu.
Sawa. Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe si jeuri. Eh? Utakuja kuiponza familia yako. Watu watakuja kulia. Nakwambia ukweli. Na itatumika gharama kubwa sana, labda ndo nikuelekeze. Ile hilo shamba unalizarau wewe.
Wewe kiatu nini? Wewe andazi tu niambii kitu.
Sawa, tutakuja. Sawa, tutakuja kuoneshana.
Utaniambia nini? Sasa wewe fanya na mimi nafanya.
Sawa.
Alafu nielezi chochote kile.
Usinitishe, afu tuone. Fanya na mimi nifanye.
Wewe Mwajuma ni.
Ndio nakwambia kweli, fanya na mimi nifanye, usinitishe.
Mbwela.
Wewe
Safi tu, vipi ba mtu?
Nyanyi hela.
Mbona kama upo sawa?
Wewe acha tu. Kuna ndezi mmoja hapo yani amenivuruga banga langu yani saizi.
Da, nishakwambiaga masuala ya ugomvi acha. Mbona unapenda mambo ya ugomvi ugomvi?
Kwani mimi mkorofi? Mimi sio mgomvi wala sio mkorofi. Sema nini? Ila wewe mwenyewe unajua mimi siwezi kuishi kinyonge. Jamaa kanikuta yani anaanza kumanganuka manganuka yani anaongea yani mpaka ananivuruga mimi banga langu yani. Unajua kanichanganya.
Aya basi mimi ngoja nichote maji hapa afu baadaye nitakuja.
Barida basi, nduki nduki kama vipi.
Aya, poa.
Barida basi. Wewe mzee wa ndonga. Lete basi mwanangu tuvute wote. Wewe babu, tuko wawili. Eh? Lete kitu hicho. Oya mzee wa ndonga vipi babu, mbona mang'anu mang'anu? Oya babu, kwani wewe nani? Sasa mimi mwanangu si pacha yako. Lete basi. Oya. Oya mambo gani hayo bwana? Ah.
Mimi nitaishangaza dunia. Ananiita mimi mchuchu. Chuchu. Mimi mchuchu. Yeah. Anapiga ndonga eti. Sawa. Mimi nitafanya chumio. Chumio kabisa, mashamba yangu yote nitalima kwa mgongo wake ili nimuonyeshe. Usiwe na wasiwasi na wala usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mbwela mpenzi wangu, ujue mimi sipendagi mizozo, yani da mpaka naumiaga. Kwa nini msiamalize tu haya mambo? Afu isitoshe nini vijana ni nguvu kazi ya baadaye. Mimi ningeona tu mkamaliza haya mambo, kila mtu akawa na amani na mwenzie. Alafu isitoshe wewe umemkosea Mapoi. Mimi ningependa ungemwambia tu tumalize haya mambo, na nikivuna nitakupa hata debe mbili, kwa sababu uwezo wa kumlipa wewe huna kwa sasa.
Unajua unachozungumza ujue kama vile unamang'anuka tu. Yaani mimi sikuelewi unajua. Afu toka muda mrefu yani nakuona kama vile unampendelea pendelea wewe Mapoi. Kwani nakuhusu yule? Yaani dogo jamaa anazingua unajua.
Yamekuwa
Yaani analeta dharau kishenzi yani. Afu wewe mwenyewe unajua mimi sipendi dharau. Mimi siwezi kukaa naye nikakaa naye nikazungumza naye. Nizungumze naye nini sasa? Wakati tayari ameshanipa manamba na mimi nishampa manamba tayari. Hapa hakuna madebe wala chanuo hapa. Yaani hapati hata debe moja kwangu. Unanisoma vizuri? Alafu oya na haya mazingzongo analoletea, ngoja nipate mavitu vyangu yani. Mimi namuibukia kwake afu uso kwa uso yani. Ile ndichi ndichi yani. Alafu mimi nitamtokea na panga yule yoyaacha tu.
kwa unamaanisha unapenda sana malumbano, si ndio?
Sasa yeye mwenyewe sina nataka nimmanue. Kwa mimi nammanua tu.
Ndio maana ila sawa, huo mimi ni ushauri wangu tu, maana tunapoelekea unaweza ukanitia kibao.
Kama una story nyingine wewe gonga tu. Kama wewe umekuja tuongee mapenzi yetu, tunaongea mapenzi yetu.
Kwa hiyo umekasirika?
Haya masuala ya makazi sijui nini achana naye. Mimi nakupa tu manamba haya.
Basi usikasirike. Nikwambie kitu ba mtu. Mimi nyumbani kule kuna vikazi kidogo nimevibakisha. Sasa ngoja niende nikamalizie afu baadaye tarudi.
Poa. Chanyi hela kama vipi? Hiyo ndio hivyo, hizo depo hizo usiniletee tena.
Bye.
Mtu mzuri una mind sera.
Oya. Oya. Wewe. Nataka mazao yangu. Nataka mazao yangu.
Mume wangu, simu yako hapa inaita.
Nani tena jamani?
Mbwela.
Mbwela. Peleka simu ndani.
Mume wangu, jaribu kupokea hii simu umsikilize, huenda kuna kitu cha maana nataka ongee na wewe.
Kitu cha maana nini mke wangu? Eh? Si nimekuambia peleka simu ndani. Hujaelewa nini sasa hapo? Mimi sitaki matatizo na watu, ndo nishakwambia peleka simu ndani bwana.
Haya bwana, sawa.
Mbwela Mbwela amekuwa yeye nani? Afu nini anifuatilia jamani?
Mbwela. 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 Mbwela.
We nani?
Nataka mazao yangu. Wewe si ulijifanya mbishi wewe?
Sasa mimi nimekwambia mimi sio mchawi bwana. Nitakulipa basi mazao yako. Ah! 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 Hiyo nyingine hiyo inakuja.
Nini?
Huyu anatembea huyu. Ah! Ah!
Pole. Mbwela pole.
Huyu anakuja huku. Ah! Nishike, nishike. Nimshike, mshike.
Nimshike nani?
Mshike, mshike, mshike.
Nani? Wewe nini shida Mbwela?
Oh. Anatembea. Huyu anakuja huku. Sasa anakuja huku. Huyo sasa. Muoneni, oneni. Oneni Mapoi alivyoniumiza. Ona ananitesa.
Wewe nini Mbwela nini?
Blaza, tusikilize basi. Sawa, wewe unamtaja Mapoi tu, unatuchanganya hivyo vitu unavyokuwa. Kwani kuna shida gani kaka? Mtuambie basi.
Ananiumiza mimi.
Sikiliza basi kaka.
Pole.
Oya, mimi jamani, kamwambieni basi mimi ananiumiza, ananiumiza.
Pole.
Sikiliza basi. Wewe Mapoi kafanya nini? Maana unavyoumia wewe mimi naumia. Sawa. Hebu tueleze kwanza Mapoi kafanya nini ili tukae tujue.
Mbona sasa usiku unaona kama mchana, mchana unaona usiku jamani.
Kaka kwa ni nini?
Jamani, mimi hata nikifa ndugu zangu mimi Mapoi ndo anasababisha haya yote.
Kafanyaje sasa?
Mapoi kafanyaje?
Anatembeza vitu humu tumboni mwangu. Sasa anachukua kifua, mgongo anaurudisha mbele sasa. Huyo. Huyo. Jamani nyie.
Mbwela anapata shida.
Kaka, inakuwaje hizi nyoka nyoka mazingzongi hivi, mbona kama hatuelewi kuna shida gani?
Sasa mimi niwaambie ndugu zangu. Mimi nawasanua. Mapoi jana Mapoi kanisanua kaniambia mimi atanitupia uchawi. Alafu kaongea mpaka lugha za kwao. Yaani mimi ananisanua mwanangu. Ujue jana mimi sijapata usingizi, yani nimepata shida. Ananitesa mimi usiku kucha.
Upande huu wote unauma. Mke wangu,
Be mume wangu.
hali yangu si unaona ilivyo,
Ndio mume wangu naiona.
mguu unaoza huo,
Useme hivyo baba yangu. Utakuwa sawa tu, usijali.
hamna maumivu ndo yasikia hapo. Mbwela, kwani umenifanyia hivi mimi? Mimi nilikuwa namtania tu, yamefanya kweli. Mimi sina uchawi wowote, mdomo wangu ndo umenipoza. Mbwela kanionea donge. Mimi nimeanza kulima, nimepanda, kaona mazao yamenawili, anaingiza trekta anakanyaga, namuelekeza, ananiambia nitakuumiza. Kweli kaniumiza, mimi nilitania, yeye kafanya kweli.
Najua mume wangu, pole sana.
Mimi mke wangu, mimi nilitaka tu anilipe gharama zangu, sio hivi.
Utapona.
Sasa hizi gharama mateso.
Najua mume wangu utapona, jikaze utapona.
Mguu wangu.
Sister. Angalia sasa. Angalia hicho kitu kinatembea hicho. Kinakuja huku, kinakuja. Ah, kinashika. Oya, oya.
Kaka.
Oya, tulia basi.
Mbwela, jamani Mbwela.
Ah, oya, niachie basi.
Oya, mimi oya sister, oya Mapoi mimi nitakwenda kumfanya kitu kibaya ile familia afa hawaniambii kitu. Mimi nitakwenda kumfanya kitu kibaya huyu Mapoi. Sasa vitu gani alikuwa anatuletea vitu kama hivi blaza nahangaika hivi.
Oya, kwa mpole mwanangu, atazidi kuniumiza.
Tumpelekeni hospitali, Mbwela anaumia.
Oya, sikiliza wifi. Sawa? Mbwela mimi kakaangu. Mbwela ni maisha yangu. Sawa? Mbwela ni ndugu yangu mimi. Sawa? Mimi siwezi nikakaa nikamwacha mtu alomfanyia vibaya ndugu yangu. Anakaa anaumia. Yeye anakaa anakula raha tu na familia yake. Alafu sisi tunapata shida hapa kumwangalia kaka yetu anafanyaje. Sawa? Mimi nitakuja nimuue.
Tumpelekeni basi hata hospitali.
Yaani mimi unajua, yani mimi kama shamba angesema tu mimi ningemlipa, lakini eti kisa mimi ndo naanzaga kulima kila siku. Alafu sasa mwisho wa siku yeye ndo kaenda kulima. Nimepitisha trekta alipolima, yeye ananidai mimi. Sasa ananisema huyu jamani.
Huyo nani?
Ananiumiza.
Oya vitu kama hivi mbona sielewi? Oya mbona sielewi? Mimi kichwa changu naona kama wadudu sasa hivi. Oya sister, oya mimi nitaenda kuwafanya kitu kibaya ujue. Oya mimi nitakunya kijiji kizima afu hawaniambii kitu.
Mbwela pole.
Inakuwaje sasa hivi?
Kaka Mapoi,
Na
kwanza pole sana kwa aliyokukuta. Ndugu zangu, mimi nafikiri tunaiona hali ambayo anayo kaka yetu, lakini haina haja kwanza sasa hivi kumhukumu Mbwela. Mimi ningeomba tuende kwa mwenyekiti tukamwelezea hali halisi ambayo anayo kaka yetu kwa sasa hivi, alafu yeye ndo atatupa majibu ya nini tufanye.
Pole sana kaka. Mi sioni kuna haja ya kwenda kwa mwenyekiti. Lakini mimi mtazamo wangu na wazo langu, huyu tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Mnang'ang'ania leo hii tumpeleke kwa mwenyekiti wa kijiji. Hivi mwenyekiti wa kijiji yeye ana duka la dawa? Au yeye anaweza kumsaidia kwa dawa gani huyu? Na mtambue fika kabisa, huu ni uchawi. Tutakapozidi kukaa hapa na kumchelewesha, anazidi kuumia. Huyu apeleke kwa mganga wa kienyeji. Kule ndo tutakuja kupata ufumbuzi wa hili tatizo.
Shemeji Salehe, unachokifanya unakosea. Mimi siwezi nikakuunga mkono kwenda wewe kwa mganga, kwa sababu ukienda kwa mganga utaongeza tatizo kubwa zaidi ya hili. Mimi naungana na shemeji Sarungi, twende tukafuate sheria. Serikali itatusaidia. Kwa kuwa mume wangu ana ushahidi wa kutosha, basi serikali itamchukulia hatua Mbwela. Lakini sikushauri kabisa kwenda kwa waganga. Nampenda sana mume wangu, sitaki nimpoteze.
Labda mimi nizungumze tu kitu kimoja. Hao hapo mimi naona hao wanataka vita na wameianzisha vita. Sasa cha msingi mimi nilichokiona hapa, tuchukue mapanga kwa sababu sisi ni familia Masope. Tunaingia ndani hapo tunachukua mikuki tunafika kule. Wao wakitupiga mishale sisi tunasema maji, hatufi. Sisi tukiwapiga mapanga wao si watakuwa wamesahau kusema maji. Sasa sisi tunakuwa tumewaua, tumeshinda kwenye game, afu sisi hapa tunarudi hapa, maisha mengine yanaendelea.
Shemeji, usilipe ubaya kwa ubaya. Umeelewa? Mtu akikufanyia ubaya mlipe kwa wema. Sawa? Tufuate sheria ndio itakayoamua kwa kila kitu.
Wewe hapo umesema eti mtu akikufanyia ubaya umlipe sijui kwa wema. Kwa mfano sasa mtu hapo kakutukania mamako, utamlipa kwa Konde Boy?
Hivi unadhani tukienda kwa mganga mume wangu atapona? Au unadhani tukienda kwa mganga mume wangu atarudi katika hali yake?
Kaka Sope, mimi cha msingi tu nilichokiona, mimi nibaki katikati. Huku pembeni kuna ukakasi, huku kuna ukakasi. Nimeona niwe kama bendera fata upepo. Nikienda hivi nafuata upepo, nikirudi hivi nafuata upepo. Nakuwepo katikati hapo, alafu kama watakuwa na zingua zingua tunakupeleka Dar es Salaam wakakukate na mguu wenyewe.
mimi nimerogwa mdogo wangu. Wewe unaona hali yenyewe ilivyo. Utaoza hadi huku. Unajua hapa naona maumivu. Eh?
Mume wangu.
Jamani, mimi nahisi hapa tutaongea alafu tutashindwa kupata mwafaka.
Nakusikiliza mke wangu.
Naomba tujiandae tuende kwa mwenyekiti tukamwelezea hali halisi. Majibu atakayetupa kule ndo tutakuja kujua nini sisi tufanye.
Basi sawa, maana mimi hapa nilikuwa nataka nikatabaruku asubuhi mlivyoniita kwenye kikao chenu cha kuona mguu wa kaka umeoza. Sasa mimi naenda kutabaruku, maana nataka nibadilishe hizi nguo, nikilalaga usiku zinanijaga ndoto za kujichafua chafua, kuona ogopa kutembeaga na janaba.
Karibuni sana wananchi wangu, mimi niko tayari kuwasikiliza.
Mwenyekiti, sisi tumekuja hapa tuna shida. Nafikiri unatujua vizuri vijana wako. Hatuna shida na mtu yoyote hapa kijijini kwetu. Tunaishi kwa amani sana. Ila kwa ile ambalo limetokea sasa hivi, kiukweli sisi linatuumiza sana. Ndugu yetu Mapoi anaumwa.
Tena anaumwa kweli kweli mwenyekiti. Na jana walikutana na Mbwela. Wamegombana sana kuhusiana na mashamba. Na Mbwela akamtamkia wazi kabisa Mapoi kwamba atamroga. Na inavyoonyesha ni kweli amemroga, kwa sababu sasa hivi ndugu yetu sisi anaumwa sana. Tena anaumwa kweli kweli mwenyekiti. Tumekuja hapa tunahitaji suluhu. Tunaomba tusaidie kwa hilo.
Kwanza poleni sana kwa matatizo ndugu zangu. Mimi binafsi nafahamu fika kuhusu swala la uchawi, lakini serikali haifahamu swala hili. Lakini mimi niwaambie kitu. Mimi niko tayari na nimewasikiliza na nitalifanyia kazi swala lenu kuhakikisha amani inapatikana kwenye familia hizi mbili. Sijui mmenielewa?
Sawa mwenyekiti, tumekuelewa. Lakini mimi siafiki hilo swala ambalo unalozungumza. Kwa nini useme wewe unaamini uchawi afu serikali siamini uchawi? Mimi natambua fika kwamba ndugu yetu amelogwa. Si unanielewa? Jana wamekutana na mwenzie Mbwela, tena wametishiana vitisho vikali. Leo hii tunamwona ndugu yetu ana hali mbaya sana. Ninachosema mwenyekiti, naomba hili swala ulifanyie haraka sana iwezekanavyo. La sivyo tutaonana wabaya katika hiki kijiji. Na tutahakikisha familia ya Mbwela yote tutaisambaratisha. Na tutahakikisha katika kiwanja chao chote kile kitajaa makaburi kama matuta.
Mimi nimewaelewa ndugu zangu. Ndio maana nimepokea malalamiko yenu na nimewaahidi kuwa nitashughulikia, wala msiwe na wasiwasi. Mimi nimelipokea na nitalifanyia kazi.
We mwenyekiti, hapo hamna cha kusubiri muda wala kusubiri time hapo. Cha msingi wao si wamejizatiti, wao si wanataka vita. Sasa si vita tunaiweza. Labda nikuelekeze kitu kimoja tu bwana mwenyekiti. Kuna aina mbili za kupuliza. Kuna kupuliza moto uzime, kuna kupuliza moto uwake. Sasa wao wamepuliza moto umewaka. Usimwone mtu si ukamchukulia baridi katika ukoo wao kuna wachawi. Ukimtishia una wanajeshi naye ukoo wao wana wanajeshi. Lakini unavyosema serikali haiamini uchawi, wakati ndege ikipaa juu haijashikiliwa na kitu chochote, ule ni uchawi. Na hapo wenyewe nchi nayo inamiliki ndege. Sasa kwa nini wasiamini uchawi hapo? Sisi tutauana katika hichi kijiji. Mwenyekiti, mimi nakwambia tutauana kweli.
Msifanye hivyo. Mnasikia? Msifanye hivyo, niacheni mimi. Mimi nitalishughulikia na waahidi nitalishughulikia na amani itapatikana.
Sawa, sisi tunakwenda. Ila mwenyekiti, ili swala kushindwa kulishughulikia, tutakachokiamua sisi tusije tukalaumiana hapa kijijini. Tuondokeni.
Na kweli ufanye haraka mwenyekiti, la sivyo tutaonana wabaya katika hiki kijiji.
Sawa sawa.
Ndugu zangu, nafikiri majibu ya mwenyekiti tumeyasikia. Na tunaona kabisa hali ambayo ipo nayo ndugu yetu. Na tukisubiria solution kutoka kwa mwenyekiti, tunaweza tukampoteza ndugu yetu, maana hali yake inazidi kuwa mbaya. Sasa sijui tunafanyaje ili tuweze kumuokoa.
Unajua kipindi natoka huku nipo spidi natangulia mbele, kuna kitu kaja kangonga hapa kichwani kwenye akili. Nikafikiria, nikaja kukumbuka hata kwenye vitabu maandiko watu weusi ni wachawi. Umeona? Na ukiangalia familia wote weusi, especially watu weusi ni wachawi. Na ukicheki kwenye familia yao wote ni weusi, afu wana kale kadogo kao, muonekano tu wenyewe unaonesha yeye ni mchawi. Na maisha yao usipologa kaka, unalogwa.
Hilo ni kweli. Sasa sisi tayari tumeshajua kwamba ndugu yetu amerogwa, na aliyemroga tayari tunamfahamu. Tunafanyaje kumuokoa?
Sasa hapo sasa ushauri niloupata. Sisi hapa si weupe. Tuna ndugu zetu hapo Uarabuni kwa wazungu ku nchi za Brazil. Wale unaonaje tukaambiwa tuuzie uchawi wa Bukujero tumalize ngoma hii.
Alafu muda mwingine acha masiara. Sisi hapa tunaongea vitu vya maana, wewe unaanza kuongea ujinga wako. Hasa uchawi wa Bukujero tunamtibia vipi?
Ndugu zangu, mimi naona tunabishana bishana tu hapa. Wazo langu mimi liko pale pale. Kuna mganga hapa katika kijiji hiki anasaidia sana watu. Mimi nadhani tungeenda kwa huyo mganga, twende tukaonane naye ili aweze kututatulia tatizo letu. Ndugu yetu anaumia, anateseka.
Twendeni kwa mganga. Twendeni.
Hilo swala la mganga mimi nimeliafiki. Hasa wewe nenda kasaidie kumwangalizia mgonjwa. Si acha twende kwa mganga.
Sawa?
Mnaongozana wenyewe?
Ndio.
Wewe nenda nyumbani, sisi tunakuja.
Baridi, mimi sina uchungu sana na kaka, ngoja mimi nitangulie.
Sawa.
Wawe. Hebu kuja. Njoo hapa. Sogea huku.
Amani ya Bwana iwe na wewe. Tumebarikiwa kuliko wakosefu wote. Saa ya kwangu na ya kufa kwangu. Amina.
Unaleta mapepe si?
Hapana.
Unaimba taarabu.
Hapana.
Sikia nikusomee kesi. Oya, huo uchawi mnaofanya ni uchawi wa kishamba. Unazingua. Afu sisi tunaweza tukafanya kitu chochote. Umeona?
Aku si hata zoa chao. Sisi hapa kabila letu ni watu wa Ulaya huko Waarabu. Sisi hapa hatuna hata chale emte. Sisi hapa wakulima mboga za majani na wavua dagaa mtoni.
Oya mwanangu, usinipandishe kichwa mwanangu, kichwa changu chenyewe kieleweki mwanangu. Mimi naweza nikakufanya vitu vibaya afu ile jamii kanichukulia ile sieleweki. Unasema Yesu wachawi afu Blaza Mbwela mmemfanya vitu kama vile yani haeleweki ile. Blaza oya, blaza mentali, blaza jeshi, oya, blaza ndo kila kitu. Sasa hizo pigo zako unazoleta hizo, oya nitakuja kufanya kitu kibaya. Mapoi sio kakako.
Mapweni kakangu, lakini sisi hapa si hatujamloga.
Blaza mmemfanya ni ile ana akili haeleweki, yani vitu anavyofanya vieleweki. Afu blaza mimi namjua yule blaza wangu jeshi, blaza wangu komando. Yaani blaza ndo anahangaika nini afu ile home sisi tunakula afu mnakuja kumfanya kitu kama hicho. Mwanangu, mimi nawatafuta afu nitawafanya kitu kibaya.
Sema sisi wote wana masela. Mimi mwenyewe hapa nakulaga bandandu.
We mwana.
Ndio.
We mwana Mwanahamisi. Oya we Mwanahamisi mlembo, oya shuga ya sukari. Ba mdogo mimi nitawafanyia kitu kibaya afu sileta we mwana. Oya we Mwanahamisi afu mchumba afu niambie kitu. Sikiliza nikupange mdogo wangu.
Ndio.
Mwambie blaza wako amtibie kakaangu.
Wala sisi hapa sio.
Mwambie blaza wako amtibie kakaangu, la sivyo mwanangu atakuja kufanya kitu kibaya oya.
Mbona kama nini hapa unanipiga?
Sasa mbona kama hivyo mnafanya mieyusho? Nyie mnaleta mieyusho hapa kijijini afu nyie wakuja. Mnakuja mnatamba kijiji tena. Hichi kijiji chetu si ndo hata pigo hizo unazoleta.
Au
Pigo, pigo, pigo za ajabu.
najua pigo.
Mdogo wangu.
Unaniua.
Sasa kufanya kitu kibaya. Mdogo wangu nisikilize.
Ndio najua.
Oya. Hapa tula mwanangu. Tula fukonyea hivyo hivyo.
Najua.
Mimi nataka ucheze kibao kata. Bongoa.
Nini?
Bongoa, bongoa, nataka bongoe ucheze taarabu hapa ukatike.
Da.
Oh.
Nabongo nimeshabongoa kwani mtakubongo.
Nataka haya katika. Katika. Oya mwana. Nakuumiza nini? Tulia. Sikilizia milio oya mwanangu, wewe bibi harusi. Afu wewe Zuchu, wewe Zuhura, wewe nani?
Mimi hapa.
Wewe nani?
Mimi
Wewe unaleta pigo za ajabu. Wewe Zuchu. Wewe nani?
Mimi hapa Zuchu.
Ah, unakaza. Sema mimi Zuchu nataka ulembuo, wewe nani?
Mimi hapa Zuchu.
Zuchu mtoto wa nani?
Mtoto wa Zuhura.
Haya katika. Katika, katika. Katika. Acha pigo za ajabu. Oh. Acha pigo za kilembo hapa. Ah, sipa. Pita hivi.
Wapi?
Pita. Pita huko. Oh, mdogo wangu. Sikiliza nikupangie milio. Waambie ndugu zako wote mimi nawatafuta. Waambie na wao wenzio kudadeki tukiamua kunya tunakunya kijiji kizima na hakuna anayetamba. Yaani tunaweza tukafanya kitu chochote na mtuambii kitu. Na mna bahati blaza mmemfanya vile anaumwa, la sivyo saizi ashachukua kichwa cha mmoja mmoja.
Wachawi wakubwa nyie. Lione. Linalialia kama toto alioni hata haya.
So toto malizia, anza kusema Faisali.
Afu sikia nikwambie, vijana wanao wa umri kama wako, wanaopenda kuvaa mavazi haya, wanakuwaga shirikina sana. Wanaopenda kuvaa barakashe, kikoti, na Na kanzu wanakuwaga wachawi, na usikute kwenu wewe ndo kiti.
Nini wewe usijaji kitabu kwa kavala nje? Wewe una uhakika kwamba Ngoso alikuwepo malaya wakati alipendwa na yule mtoto wa mwenyekiti?
Wachawi wakubwa wewe. Yaani wewe ndo mshirikina namba moja na ukute ndo uliomloga kakaangu. Muone kwanza alivyo.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Nyie familia yenu nyie ni wachawi. Nyie ni weusi. Nyie ni wachawi sana. Na kitu kimoja ambacho ukijui, hapa nimetoka hivi, nimetoka kupigana na kaka yako. Nimeenda kumuonesha wanaume, tumetoka draw. Amenipiga na mimi nimempiga. Sasa kwa sababu wewe ni kipikipiki posta, wewe sikierere, unajifanya unaongeaga sana. Mfikishie hizi habari, mwambie Mia kasema. Mia kasema kacheze unapochezaga. Kwa sababu mimi vita yangu, yani ugomvi wangu unaupenda. Yani mimi ugomvi wangu kama mchezo wa draft. Nikimpiga mtu super nataka watu wawe pembeni kuwa wanashangilia shangilia mtu nimempiga super ili wakaanza kumtania tania. Lakini pale nimeshindwa kumpiga kwa sababu moja tu, kulikuwa hamna watu.
Wewe usiseme hivyo wewe, ututishi. Yaani kwa taarifa yako ututishi. Sikia nikwambie, na usichokijua, mlichokifanya sisi tushakijua na mmetangaza vita. Oya mwanangu, tutaonyeshana.
Sasa na mimi nakwambia saa kiume, na nyie taarifa zenu si tunazo, tumezijaza katika mindset, tunafuta katika simu. Nitakuonesha kitu ninachokufanya nyie na familia yenu.
Wewe kutuonyesha sisi chochote uwezi. Oya mwanangu, tutaonyeshana unyambisi. Muone kwanza. Pie, pie, ilo.
Nyie si mnajivunia, mnavutavuta mibangi yenu huko, mnajikuta nyie wauni. Sasa ngoja mimi nitaonesha.
Pole mume wangu, jitahidi ule basi.
Nakula mke wangu, lakini uchawi unauma.
Jikaze mume wangu, najua unaumia, sawa eh? Jikaze baba. Alafu mambo mengine yatafuatia.
Mguu wangu mke wangu.
Ni kweli unachokiongea, lakini jikaze, utapona tu.
Mimi Mbwela ananiua jamani.
Jikaze, vumilia mume wangu.
Hebu nisogezee, nisogezee. Acha, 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 acha.
Pole, tulia tu hivyo hivyo mume wangu.
Mguu unaoza jamani.
Pole baba.
Maumivu nasikia haya jamani.
Acha kulia basi na kuomba kula. Sawa. Pole. Utapona tu.
Mke wangu dalili ya kupona hamna hapo.
Useme hivyo mume wangu. Usijikatishe tamaa mapema. Utapona, utakuwa sawa. Kikubwa vumilia. Tusubiri majibu atakayotoka kule kwa mwenyekiti tujue nini tunafanya.
Maumivu nayopitia mke wangu yanauma. Uchawi unauma mke wangu.
Pole, naelewa.
Mbwela ameniloga kweli kweli.
Jikaze, kila mwanadamu anakuwa na mapito ambayo anapitia. Jikaze mume wangu.
Natosha. Natosha.
Tutagombana.
Nipe cha mwisho.
Yaani tutagombana, usinipangie kwenye masuala ya kukupa chakula.
Haya mke wangu basi.
Nataka ule upate nguvu, sawa?
Haya.
Pole sana vijana wangu, ila cha kushukuru mmewahi, na kama sio kuwahi mgonjwa mngempoteza. Mmenielewa?
Sawa mtaalamu, tunakuomba tusaidie. Ndugu yetu anaumia sana.
Sawa, nitawasaidieni, ila yote anayoyafanya haya ni Mbwela. Sawa?
Nimekuelewa mganga. Naomba tusaidie.
Sasa kuwasaidia kwangu nakupeni kikibuyu na kabidhi, huu ni mzimu. Mtaomba chochote mtachokitaka kitakuja.
Mpe huyo.
Shika. Bwana ogopa.
Chukua bwana, ndugu yetu anateseka unajua.
Wai, angekufa kakako. Fumbeni macho.
Haya, fumbua macho sasa.
Mwamshe huko kakaangu, si wapo si kakaangu hapo, mwamshe.
Hivi wewe, si unaona kwamba kakako amelala hapa? Na sasa hivi ndo kapata usingizi, haya kelele za nini?
Ilo siku zote mtu akiwa amelala hivyo kafunga macho amekufa. Sasa unamchuria kaka afe, unamtafuta kama yupo kwenye jeneza.
We koma wewe. Acha kumchulia mume wangu, sawa? Hivi utakuwa lini kweli wewe Mia? Yaani unakuwa mwili akili haukui.
Mi hapa nataka kaka amke anigie namba za yule rafiki yake Mandonga. Mi hapa kule barabarani nimepigwa huko.
Sasa wewe Mia, alikwambia ukapigane nani? Eh? Hiyo kesi tumewewe utapeka kule kwenye vyombo vya serikali. Wewe unaenda kupigana vya nini? Eh? Unakuja hapa unanipigishia kelele. Mume wangu amelala, naomba umwache, sawa?
Kaka amka basi, mi hapa nimedundwa, ngie namba za jamaa yako mimi nikapigane kaka. Kaka amka basi kaka. Ah. Ah.
Ndugu zangu, mbona mnanishangaza? Familia ya Mapoi wamekuja hapa asubuhi leo, wanalalamika kwamba Mbwela amemloga Mapoi, na nyinyi mnakuja saa hizi mnalalamika kwamba Mapoi amemloga Mbwela. Sasa mimi nimuelewe nani hapa anamloga mwenzie eh?
Hapana mwenyekiti, eh? Kilichofanyika hapa ni kutuzunguka na unafiki, eh? Kaka yetu sisi ndo anayeumwa na familia ya Mapoi ndo inahusika kwenye hili jambo, eh? Tunataka kusikia kauli yako mwenyekiti.
Mimi hapa nipo kwa ajili ya kutafuta amani kwenye kijiji changu. Kwa hiyo swala hili mimi niko tayari kulishughulikia.
Hapa mwenyekiti hakuna amani. Yule ndugu yangu, Mbwela ndugu yangu, alafu anaumwa ipo kitandani unajua. Mimi nikajua mibangi yake anayovuta. Kila muda unavyozidi kwenda watu anapata shida bana. Mimi sielewi. Nakwambia mwenyekiti, mimi sielewi, itakuja kuchimbika hapa. Ndugu yangu anaumwa yupo kitandani.
Mzima ngoma. Oh, azima ngoma. Hivi mwenyekiti unajielewa wewe?
Kwa nini nisijielewe? Mimi niko hapa kwa ajili ya kumaliza haya matatizo, ndio maana nawasikiliza.
Mwenyekiti unazingua. Mwenyekiti unazingua. Sisi tumekuchagua wewe uje utuongoze, lakini wewe unatuletea ugaigai ujue. Mwenyekiti, kitu usichokijua, yule Mbwela sisi ni blaza wetu, kaka yetu kabisa, afu ndo kila kitu kwenye familia. Afu unakuja tu unatuambia kitu vitu ambavyo vieleweki. Mwenyekiti, oya, wale wanatutisha uchawi afu sisi uchawi baridi. Yani wakitaka vita ya aina yoyote, kibangi bangi wao tukiamua kunuka tunanuka hapa na hatuelewi. Mwenyekiti, fuatilia hili swala na uliangalia kwa makini, usipendelee. Kwa nini unapendelea? Wewe watu tu wanakuja hapa na wanakwambia bla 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 bla, unakuja unatuambia vitu kama hivi.
Sasa sikilizeni niwaambie. Hilo swala kama huko mnakoelekea huko mnataka kuvunja amani. Na kama mnavunja amani, mimi nawakamata nyinyi na kina familia Mapoi wote nawatia ndani. Kwa sababu hamwezi kumaliza hivyo tatizo. Nimewaambia mimi kama mwenyekiti nitashughulikia liishe. Nyinyi mnakuja mnanifokea badala ya kuniambia shida nini. Manake nini sasa? Mnanifokea mimi mwenyekiti?
Mimi leo inaniuma yule blaza wangu, mimi yule blaza wangu afu anamfanyaje vitu kama vile? Yule ndo anatulisha sisi, yule ndo anatufanyia kila kitu afu anakuja kufanya vitu kama hivi. Oya, si akili, yani akili upande zile upande kicha. Oya, tukiamua kunuka tunanuka kweli, yani na ni sheria afu haipendeshi na kila mtu. Tuanza tukafanya maajabu hapa kijiji chote kikatushangaa ujue.
Nimekwambia hivi, mimi nitashughulikia na kuhakikisha amani inapatikana. Kama hamtaki mimi nishughulikie, basi nitalipeleka mbele swala lenu tuone kama halijashughulikiwa.
Amani uite kwa zetu, yani tukae na wale wapumbavu wale. Yaani ndugu yangu mimi yupo naumwa yupo kitandani, alafu kaita tusuluhishe maneno. Tusuluhisheje maneno? Hapa tutauana, nakwambiaje? Koo hizi zitauana, tujazaza matuta pale kwao. Mwenyekiti, Mbwela ndugu yangu. Sawa? Kakangu anaumwa. Sawa? Sitaki matatizo na mtu. Kama ndugu yangu hajapona, kama ndugu yangu hajapona mwenyekiti, tutakuja kuelewana wabaya. Hizi koo hizi zitauana, alafu wale wakuja. Sawa? Kakangu anaumwa, kakangu yupo kitandani, kakangu hajiwezi. Alafu Mapoi ndo mchawi anamloga kakangu 100%. Sawa? Kakangu ameniambia Mapoi ndo amemloga. Alafu ile familia inaonekana kabisa wachawi. Kama na sisi uchawi tunaweza. Sawa? Takuja kufa mtu kama kakangu hajapona.
Hiyo vita hiyo niwaambieni, serikali ina mkono mrefu.
Mtaingia sehemu mbaya. Badala ya kumaliza tatizo kwa amani, nyinyi huko mnakoelekea kubaya, mnatafuta nyinyi balali waingilie kwenye familia yenu.
Mimi nakwambia ukweli mwenyekiti, wale wakuja. Yaani sisi ndo wazao wa hichi kijiji, wale pale wakuja. Kwa hiyo tukiamua kufanya kitu tutafanya kitu, kwa wao tutauana, wao tutapandikiza vichuguu pale uani, kwa ni vichuguu tu. Kama kulima viazi watalima viazi, sisi tunaweza tukafanya kitu kibaya mwenyekiti. Liangalie hili swala kwa umakini, liangalie hili swala kwa umakini. Hawa sister zangu afu brother yule ndo kila kitu kwetu.
Ndugu zangu, mimi nawaahidi swala moja. Mimi niko tayari kama mwenyekiti kushughulikia swala hili kuhakikisha amani inapatikana. Nitaita koo ya kina Mapoi na nyinyi tukae pamoja ili kuhakikisha swala lenu tunalipatiaje amani.
Hapana mwenyekiti, tunataka kujua inaishaje ili swala.
Nyinyi hamnielewi mimi, nipeni muda, mimi nitashughulikia hili swala litaisha.
Baridi.
Rafiki yangu Maji, ni mwenzako na changamoto hapa. Nimeletewa kesi mbili hapa zinanichanganya sana. Familia ya Mapoi wamekuja asubuhi wanalalamika wakisema kwamba Mbwela amemloga ndugu yao Mapoi. Lakini baada ya muda na familia ya Mbwela nao wamekuja wanalalamika hivyo hivyo. Wanasema kuwa Mapoi amemloga Mbwela. Hata sielewi nifanye nini.
Mwenyekiti, wewe unashangaa kitu gani ndugu yangu? Hao sio wamerogana hao. Uchawi wa Mapoi umemkuta bwana Mbwela na uchawi wa Mbwela umemkuta bwana Mapoi.
Sawa Maji, lakini mimi nilikuwa nakuomba ushauri tu. Nifanyeje ili nimalize hii changamoto? Kwa sababu shida ni kwamba Mapoi ameanza kulima huko shambani kwao walikopakana huko. Mapoi ameanza kulima kabla ya Mbwela. Kwa hiyo Mapoi amepanda shambani kwake na Mbwela hawezi kulima shamba lake mpaka apite kwenye shamba la Mapoi. Na Mbwela ndio alichofanya, akapita kwenye shamba la Mapoi wakati Mapoi ameshapanda tayari. Shida ikaanzia hapo.
Hapo bwana, cha kumaliza ni hivi. Kaa nazo hizi familia zote mbili, uzungumze nao, na usipoangalia kule watu wataoana, wataoana kabisa, kwa sababu tayari ishafikia hatua mbaya. Kama huyu familia hili kuja kuzungumza hiki na familia hii kuja kuzungumza, wanazungumza wao masuala ya uchawi. Kuwa makini ndugu yangu.
Ile familia ya Mbwela kuna yule mwenye vinywele nywele yule. Mkorofi huyo hatari. Mimi mwenyewe hapa alipokuja kaanza kunikolomea, utafikiri mimi ndio nilomloga huyo ndugu yao. Mpaka mimi nikamtishia kumkamata. Sijui unanielewa? Ndio kidogo moto ukapoa. Sasa wewe unafikiri watu wale wanaweza kaweka pamoja wakawaelewana?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, ile familia ina matatizo. Tena hususan kwamba yule Mbwela mwenyewe na yule mdogo wake mwenye vinywele vinywele, wale bwana uangalie. Hapo cha kufanya kitu kimoja. Swala lazima hilo jambo la kukaa chini na kuwaita hizo familia zote mbili ukazungumza nao uyamalize. Alafu kitu kingine, wewe ndugu yangu ni serikali, eh? Lakini hii swala liko katika upande wa pili.
Sawa ndugu yangu Maji. Sasa wewe unanishauri nifanye nini hapa?
Labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, usichoke. Haya ni majukumu yako. Ulihitaji nafasi ya wenyekiti, pia sisi wananchi tumekupatia kwa ridhaa yote. Kwa hiyo una kila sababu ya kuweza kukaa chini kutuongoza sisi wananchi wako.
Maji, kama uongozi ndio hivi, waache waongoze baba. Sawa, mimi ngoja nikuache ukaangalie mpira.
Haina shida bwana.
Haya sawa Maji, utanipa matokeo basi.
Ngoja nielekee. Haina shida.
Mimi ngoja nipumzike.
Sawa sawa.
Mbwe.
Hicho tembea tena. Hiyo inakuja huko. Anakuja kwenye moyo. Huyu huyu
Kaka, kaka pole.
Eh?
Kaka utapona.
Viona mdogo. Mimi naumia. Mwambieni Mapoi, mimi sina kitu chochote, mimi sina uchawi. Mimi siwezi kumuua, siwezi kumfanya kitu chochote kile. Yeye ndo anafanya ukweli. Huyu unakuja huyu huyu anakuja anatembea katika umwili wangu.
Pole kaka, pole. Kaka, kaka haufi. Kaka haufi. Ona kaka, kaka haufi. Kaka utapona.
Mbona sasa mmezima taa? Sioni sasa.
Mbona taa haijazimwa?
Jamani.
Kaka, kaka pole. Pole kaka. Utapona kaka yangu. Kaka pole.
Mgongo sasa unakuja mbele ya kifua, kifua kinakuja mgongoni.
Kaka.
Hicho kizuie, zuia kifua kinaondoka.
Kaka pole.
Utapona ba mtu, sawa? Utapona.
Utapona kaka.
Ndugu zangu, hali inazidi kwa mbaya. Ndugu yangu Salehe, nafikiri tumejionea kwa mganga aliyotokea. Yaani mganga kageuka Mbwela mwenyewe. Yaani hii ni wazi na tuirishia kwamba yeye ndo amefanya hili jambo kwa 100%. Na tukimwangalia ndugu yetu ndani anazidi kuumia. Ukimgusa jua moto, chini baridi. Wakati wote muda wote tunaweza tukampoteza. Kama Mbwela amedhamiria kufanya hivi, na sisi tunatakiwa tudhamirie tufanye chochote kile ili mradi tumuokoe ndugu yetu. Na ndio maana tumekaa hapa wanaume watupu. Hatukutaka kumshirikisha shemegi kwa sababu tunamjua mambo yake. Kwa hiyo hapa tushauriane, tujue nini tunafanya ili mradi tumuokoe ndugu yetu. La sivyo tutakuja kumpoteza alafu tunaangalia.
Sawa, mimi nimewaelewa ndugu zangu. Lakini mimi nadhani hii ngoma kwetu imeshakuwa ngumu. Kiuchawi wameshatushinda. Cha msingi hapa tuhamie upande wa pili. Tuchukue mapanga twende tukapambane nao. Mimi nadhani si mmenielewa. Na jambo lingine ambalo natakiwa tulifanye, tuharakishe. Kwa sababu sasa hivi wametutawala. Yaani wao wameamua kumteketeza ndugu yetu, na sisi tunahakikisha lazima kwa upande wao mmoja wao afe. Kama atakufa huyu ndugu yetu, yani lazima. Kama sio Mbwela basi tutamtoa sadaka ndugu yao yoyote.
Kitu kimoja ambacho naona hapa, sisi tunazidi kupoteza muda. Yaani tukiwa tunaongea sana hapa tunapoteza muda. Cha msingi sisi kama ni vita iwe vita. Sisi tumeelewana bana. Na kinachoniuma zaidi kutoka kwa kaka, kaka namnyosha vidole ili vidole vyake vikasa, nikimnyosha nalia mama we, mama we, mama we, mama we, nikamwonea huruma. Kinachoniuma zaidi nimekutana na yule ndugu yake na Mbwela, yule muuni muuni, yule kidaba yule pale, anadunda kandunda, yaani anapiga mateke mpaka muda mwingine unajiuliza huyu binadamu au vipi? Kanipiga teke nimeenda chini, afu ananiuliza nani kakwambia ukae chini, akateka nipiga teke. Nanyanyuka juu tena, nanyanyuka juu, ananiambia tena eti kaa chini. Sasa mtu akiambiwa kaa chini anakaa juu, mimi nikabidi nikae chini. Kinachoniumiza akili, kwa nini ameamua kunipa jina la yule mwanasiasa, ananihitaje mimi Zuchu? Kwa mfano ukiitwa Zuchu utakubali?
Sikubali.
Na wewe hapo ukiitwa Zuchu,
Mimi siwezi kukubali tena, ni kosa kubwa. Mtoto wa kiume utaitwaje wewe Zuchu?
afu naitwa Zuchu huku mimi nakata miuno kabisa, ninauzungusha vizuri, yani kama wale wadada nasikia mjini wanakaliaga chupa wale. Mimi nilikopo nachezeshwa hivyo. Mimi roho inaniuma bana. Kama vipi sisi twendeni tukauane.
Sawa. Kama tushakubaliana na huo ndo msimamo wetu, tunatakiwa tujitoe kweli. Ina maana tunatakiwa tujiandae kivita kweli. Usije ukazingua.
Mimi siwezi kuzungua, yani hapa cha msingi ni kila mtu achukue silaha yake. Na naomba ni katika ndoto yangu nilikuwa naota tangu nazaliwa na hisi imetimia. Yani nilikuwa na ndoto ya kuua sana, na hisi ndo nitakuwa natoboa kimaisha. Ndo naenda kuua leo.
Sawa, twendeni tukachukue silaha.
Wifi, mi naona hali ya Mbwela sio nzuri. Kwa nini tusimpeleke Mbwela hospitali? Mi najua wewe ndo mwelewa kuliko wote. Mbwela anateseka wifi.
Nisikilize hivi nikwambie. Sawa? Mbwela ni ndugu yangu mimi. Mbwela ni maisha yangu mimi. Mbwela ni kila kitu kwangu. Sawa? Ndugu, siwezi kukanyamaza kimya nikaona ndugu yangu yupo kitandani anahangaika. Alafu mtu alofanya hivyo yuko tu anakula raha na familia yake. Sawa? Mimi inaniuma. Sawa? Kakangu mimi yupo kitandani. Mimi namuona kaka Kidaba yupo sahihi. Tunaenda kwa mwenyekiti anatuambia oh, sijui Mapoi anaumwa. Atuletea bla bla, kati ndio alioturogea ndugu yetu mpaka leo yupo ndani anapata shida. Sawa? Eka huruma pembeni. Kaka Kidaba alichoamua ndio tutakachofanya. Sawa? Kama mbwai na iwe mbwai. Hapa hamna huruma. Kama visu visu, kama mapanga mapanga, kwa sababu wao wamewasha. Sisi tunakoleza.
Wifi, hivi unadhani tukiendeleza malumbano ndo tutamponesha Mbwela?
Sikia nikwambie. Tuachie sisi. Mimi dada mtu na Kidaba kaka mtu.
Tujue tunafanyaje.
Sawa wifi, ila tambua tukiendeleza malumbano tutampoteza Mbwela.
Sikilizeni nyie wachumba, niliwasanua kuwa nitawatafuta na leo mmeingia mziki huu wa mtuki, ama zenu ama zetu.
Acha kututisha wenyewe. Sisi wenyewe tumejidhatiti kwa vita. Nyinyi mnataka vita ya ukoo, sisi tupo tayari, ama zenu ama zetu, na lazima leo damu imwagike hapa.
Kwa mpo tayari kwa vita?
Wasikiliza wewe, hizi sura zimekuja nyingine. Nyesi mmejizatiti, sisi tumejaza nyonyo. Sasa nataka niwaoneshe kwamba hivi ni vita vya panzi furaha kwa kunguru. Nataka niwaoneshe leo tunawaulia hapa hapa kifo cha mende. Sope, upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
We Sope wa mchongo upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Haya wanajeshi, tunaenda kuvamia, tunaenda kuwaua majeshi wangu, tunaenda kuwateketeza hapa, msije mkaniangusha. Wanajeshi, Thomas
Sisters, vamia!
Zemle, zemle, ya ya ya, mwenye mwana zemle, zemle kwa twiga, ya ya ya, mwenye mwana zemle, zemle kwa nyoka. Sikilizeni vijana wangu, kwa nini mnataka kupigana? Mbwela hajalogwa na Mapoi na Mapoi hajalogwa na Mbwela. Kwa nini mnataka kupigana? Sikilizeni, bebeni silaha zenu, muondoke kwa mwenyekiti, mwende kwa mwenyekiti, mimi niko nyuma yenu, nakuja. Mmesikia vijana? Mbebe silaha zenu, muondoke kwa mwenyekiti, mimi niko nyuma yenu. Mambo yote kwa mwenyekiti nitamaliza. Ndugu mwenyekiti.
Naam mzee Kopoka.
Jana nilipokuwa sehemu yangu ya utulivu, nikiwasikia watoto wawili wakibishana na kupigana kelele, wakitishiana amani ya uchawi.
Yaani uniwezi kwa uchawi, uniwezi kwa pesa, uniwezi hata kwa mkono, hata ukisema tuweke saiko hapa sasa hivi.
Mimi nakwambia ukweli, mimi nitakuja kuonyesha. Watu wote watakuelewa kwamba wewe ni nani. Mimi nakwambia ukweli. Unaelewa maana akili kuu mgongo kinyekunyeku wewe. Unaelewa maana yake? Wenzio wanaogopa. Mimi nakwambia utadumba wewe hapo. Wewe utadumba.
Sawa.
Niliposikia mimi nilifurahi sana.
Akasema kumbe wanatishiana. Baada ya kuona vile, ikabidi mimi niwaonyeshe nguvu ya uchawi ni nini. Nikamshughulikia Mbwela, Mapoi. Na nasema hivi katika familia mbili sitaki mgombane. Kama ikiwezekana waniletee wagonjwa niwatibie.
Hilo sawa, hamna shida. Hilo sawa. Wanafamilia, nafikiri tumemsikia mzee Kopoka anavyosema. Ni fursa yetu sasa tuwachukue wagonjwa wetu na kumpelekea mzee Kopoka ili awatibu, warudi kwenye hali zao za kawaida. Sijui mmenielewa? Mafarakano kati yetu kuanzia leo yameisha. Maana ili jambo nimeletewa kesi siku moja tu na limedumu kwa siku moja tu, lakini mtikisiko wake ni kama limeishi mwaka mzima. Kwa hiyo mimi niwaombe wanafamilia tumsikize mzee Kopoka na tumfuate ili akatupatia hayo matibabu kwa wagonjwa wetu ili hali zao zirejee kama mwanzo. Mzee Kopoka, sisi tunakushukuru sana bwana.
Naam. Ndio.
Tunakushukuru kwa kurudisha amani kwenye familia hizi mbili.
Asante mwenyekiti bwana.
Mzee, usalama upo hapo?
Hapa upo tu, hauna hata wasiwasi.
Bwana, wasiwasi nyoka huyo ujue.
Hapana. Hapana bwana mwenyekiti.
Sawa bwana.
Haya, mimi nakwenda bwana.
Haya, hamna shida.
Haya.
Sawa. Sasa kama tulivyomsikia mzee Kopoka, sasa ni wakati wetu kuwachukua wagonjwa wetu na kumpelekea mzee Kopoka awatibie na hali zao zirejee kama mwanzo.
Sawa mwenyekiti, tumekuelewa.
Hapo ilala hapo.
Eh?
Ilala chini.
Mimi?
Na Mbwela, shika chini.
Na mimi pia.
Ndio. Shika chini.
Kaza mtoto wa kiume.
Mbwela pole.
Asante.
Unasikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia fresh.
Na wewe?
Mimi? Afadhali kidogo, ila pana hapa.
Nitakupeni dawa ya kwenda kunywa na kupaka. Sikilizeni vijana wangu, uchawi ni taaluma ya watu. Sawa? Nyinyi kilichoponza ni nini? Mdomo. Kuzungumzia uchawi. Kilichoponza nini? Hata mjukuu wangu Tete hamwezi, hamna lolote nyinyi. Hawana hata uchawi hao. Hamwezi hata mjukuu wangu Tete. Kwa hiyo nawahusia, acheni nini?
Mdomo.
Waache nini?
Mdomo.
Acheni nini?